Ndugu na dada zangu, Methali 3:1 na kuendelea yasema, shika neno lake Bwana nawe utaaibika maishani yako yote. Haleluya! Shika neno lake Mungu muumba wako, na usisahau sheria za Mungu, zitakuongezea wingi wa siku zako na miaka ya uzima na miaka ya amani. Shika neno lake Mungu muumba wako, na usisahau sheria za Mungu, zitakuongezea wingi wa siku zako na miaka ya uzima na miaka ya amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utapata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na za mwanadamu. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako yote. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu wote. Muheshimu Bwana wako kwa mali yako yote na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na wewe utaitwa mbarikiwa wa Bwana.
Yote na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na wewe utaitwa mbarikiwa wa Bwana. Wewe usiogope hofu ya ghafula, wala uharibifu wa waovu ufikapo, kwa kuwa Bwana wako atakuwa tumaini, naye atakulinda utokapo uingiapo. Wewe usiogope hofu ya ghafula, wala uharibifu wa waovu ufikapo, kwa kuwa Bwana wako atakuwa tumaini, naye atakulinda utokapo uingiapo, naye atakulinda mguu wako usinaswe, naye ataagiza malaika wake wakulinde katika njia, mikononi watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika njia. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako yote. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu wote. Muheshimu Bwana wako kwa mali yako yote na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi,